Halo.
Umesikia? Njoo mchukue mke wako huku pembeni ya bonde la mpunga huko ameanguka.
Nakuja. Amekata.
Mbona hukuniambia ulivyoanza, mbona hukunieleza lai ya mapenzi yako ya. Ona nimekuambia nilivyoanza, ona nimekueleza lai ya mapenzi yangu ya. Penzi langu la puma, ona siri silali, wanipa mzigo punda, mimi nakosa fadhali, yani juu ya kitanzi unanifunga kidali, hutaki nife wataka nikose hadi, rangi yangu nyeupe unaitia dosari, kija kazi halali unaninyima kibali, hutaki mapenzi yangu si unifanye dalali, nikuridhishe we ndomboni, ila wewe siziona, sitie kitunguu chozi langu la mtoto yatima, we ndomboni, ila wewe siziona, usitie mchanga, chozi langu la mtoto yatima. Sija we ndomboni, ila wewe siziona, usitie kitunguu chozi langu la mtoto yatima, we ndomboni, ila wewe siziona, usitie mchanga, chozi langu la mtoto yatima. Sijapona.
Mambo.
Fresh vipi?
Poa, yani basi nilipokuona ndugu yangu. Yaani hapa nina losto ya pombe kama unavyonijua. Ah, wewe fanya tu kunisaidia.
Vipi lakini? Kwa tunafanyaje hapo?
Tunafanyaje kuhusu nini?
Sikia sasa mimi nakubariki hapa nakupa kama na hela kidogo tukamalizane kama hivi.
Haya ndio maneno.
Au sio?
Leta hicho kihela.
Au sio? Hiyo hapo.
Ha? 2000. Yaani unaumia 2000.
2000 ndogo.
Usinitanie.
Subiri kwanza, subiri. 2000 ndogo.
Usinitanie.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Ngoja nini?
Ngoja.
Ngoja nini? Hela zetu ndio hizo hapa.
Sasa pesa yote hiyo.
Hayo ndio maneno.
Sasa mimi nakula wapi ukichukua pesa yote?
We twende. Unataka kula ule?
Subiri.
Twende.
Fresh tuondoke.
Kinivyo wataka nikose hadi, rangi yangu nyeupe unaitia dosari, kija kazi halali unaninyima kibali, utaki mapenzi yangu si unifanye dalali, nikuridhishe wendo mboni, bila wewe siwezi ona, sitie kitunguu chozi langu la mtoto yatima, wendo mboni, bila wewe siziona, usitie mchanga.
Mo, pokea simu. Ah.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Yaani ndugu yangu unazingua sana. Yaani nakupigia simu upokei na huku unapigiwa mke wako. Yaani ni mtu tu kupigiwa pigiwa tu yani. Ah, utapigiwa sana ndugu yangu.
Kinivyo wataka nikose hadi, rangi yangu nyeupe unaitia dosari, kija kazi halali unaninyima kibali, utaki mapenzi yangu si unifanye dalali, nikuridhishe wendo mboni, bila wewe siziona, sitie kitunguu chozi langu la mtoto yatima, wendo mboni, bila wewe siziona, usitie mchanga. Chozi langu la mtoto yatima, sijapona, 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 sijapona. Ona mimi nakonda, we unadunda tu, bado unanenepa. Mapenzi kidonda, wapi nuru gizani umetoweka. Wala inajutia, kitanzi naofia, machoni mwako siwezi tena hesabia. Ona ninavulia, moyoni naumia, nijitulize maana umejisapia. Upendo wangu sisi, kosa langu lipi? Mbona nisaliti, ndo umefanya vipi? Wendo mboni, bila wewe siziona, sitie mchanga. Chozi langu la mtoto yatima, sijapona, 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 sijapona.
My dad is hero.
Nife wataka nikose hali, rangi yangu nyeupe unaitia dosari, kija kazi halali unaninyima kibali, utaki mapenzi yangu sunifanye dalali, nikuridhishe wendo mboni, bila wewe siziona, sitie kitunguu chozi langu la mtoto yatima, wendo mboni, bila wewe siziona, sitie mchanga, chozi langu la mtoto yatima. Sijapona, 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 sijapona. Ona mimi nakonda, we unadunda tu, bado unanenepa. Mapenzi kidonda, wapi nuru gizani umetoweka. Wala inajutia, kitanzi naofia, machoni mwako siwezi tena hesabia. Ona ninavolia, moyoni naumia, nijitulize maana umejisapia. Upendo wangu sisi, kosa langu lipi? Mbona nisaliti, ndo umefanya vipi? Wendo mboni, bila wewe siziona, sitie mchanga, chozi langu la mtoto yatima.
Halima. Halima.
Sijapona, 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 sijapona.
Halima. Hivi ni kwa nini umebadilika hivi?
Wewe kubadilika unakujua.
Haya sawa. Unaweza kuniambia zile pesa za kwenye kibubu zimeenda wapi au ni nani amezichukua?
Pesa kwenye kibubu. Pesa kwenye kibubu. Pesa kwenye kibubu. Yaani ulivyokuwa jinga unaweka pesa kwenye kibubu. Karne hii ya 21. Pesa kwenye kibubu, wenzako wanaweka pesa benki, wanaweka NBC huko, wewe unachota pesa kwenye kibubu. Anyway, pesa nimechukua.
Halima. Hivi unachukuaje pesa bila kunishirikisha na ili hali unajua zile pesa ni kwa ajili ya matumizi ya baadaye? Hii ni haki kweli?
Pesa nimetumia.
Halima.
Pesa nimetumia. Yaani tukuweze kuenjoy maisha yenyewe mafupi, eti pesa kwenye kibubu.
Halima.
Kiba.
Halima.
Ah, binamu.
Ah, ndugu yangu. Napambana na kazi za mabosi, kibarua kisije kikaota nyasi ndugu yangu.
Ah. Ah, ni kweli. Naona uko katika mishemishe.
Ah, si kawaida kazi za mabosi hizi.
Ya, naona. Ah, togoa mono.
Ah, ni Edi.
Umuzeze.
Ah, salama kabisa mwanangu.
Ah, ni kweli. Ah, kuna siku nilikupigia simu lakini sasa sikupata, ulikuwa upatikani.
Kwa kweli ndugu yangu hilo ni kweli. Kwa hapo sina utetezi wowote. Siku hizi kazi zinanibana sana. Kwa hapo sina utetezi.
Ah. Ni kweli naona kwamba kazi zinakubana sana, lakini kutokana na hivyo basi naona kwamba kazini kwako kutakuwa kuna kazi sana.
Kazini kwangu kuna kazi?
Yeah.
Unamaanisha nini?
Ah, hili ni swala la muda. Nadhani likifikia utanielewa namaanisha nini. Ila kikubwa ni kuhusu tabia ya mkeo.
Mke wangu amefanya nini?
Juzi wakati nipo katika harakati zangu za kimaisha, Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo nilipoliona lile tukio ambalo nililoshuhudia katika macho yangu, niliona wazi kabisa kwamba ni lazima nikupigie simu na nikupe taarifa. Lakini nilijaribu kupigia simu mara kwa mara hukupatikana. Nikasema ama kweli siku ya kufanyiani miti yote huteleza. Kitu ambacho nakushauri kama rafiki yangu, kama binamu yangu, ni kwamba wanawake sometimes ni bora kuishi hata na nyoka kuliko kuishi na wanawake. Mwanamke mwenye hekima ni furaha kwa mumewe, bali aliye mpumbavu ni huzuni kwa mumewe. Oa mwanamke mwenye akili na sio yule mpumbavu Halima.
Unajua wewe ni moja ya binamu yangu ambao nilikuwa nawaheshimu sana na watu wangu wa karibu ambao nilikuwa nawaamini. Katika maisha yangu sikutegemea hata siku moja kama ungenishauri upumbavu au ungeongea upumbavu kama huu.
Mimi nimekuwa mpumbavu kwa sababu nakwambia issue za mke wako za msingi, si ndio?
Hizo sio issue za msingi. Halima. Halima, sinaongea na wewe.
Niambie.
Sawa. Natumai kwa ulichokibeba sasa utaacha kabisa kunywa pombe.
Ha? Kwani mimba ugonjwa? Kwani mimba ugonjwa? Na nilijua tu, yaani mtu kitu kidogo tu ndio ishageuka ugonjwa. Mimba yenyewe ina miezi sijui mingapi?
Sawa, mimba sio ugonjwa.
Lakini kwa afya ya mtoto unatakiwa uache kabisa pombe.
Siachi.
Kinifu wataka nikose hali, rangi yangu nyeupe unaitia dosari, kija kazi halali unaninyima kibali, utaki mapenzi yangu si unifanye dalali, nikuridhishe we ndomboni, bila wewe siwezi ona, sitie kitunguu chozi langu la mtoto yatima, we ndomboni, bila wewe siwezi ona, sitie mchanga chozi langu la mtoto yatima, sijapona, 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 sijapona. Ona mimi nakonda, we unadunda tu, bado unanenepa. Mapenzi kidonda, wapi nuru gizani umetoweka. Wala inajutia, kitanzi naofia, machoni mwako siwezi tena hesabia. Ona ninavolia, moyoni naumia, nijitulize maana umejisapia.
Salama mama.
Upendo wangu sweetie, kosa langu lipi?
Ah, Andrew. Andrew.
Mbona nisaliti,
Andrew.
Ah, niambie.
ndo umefanya vipi?
Salama bwana.
Wendo
Salama.
Ah.
mboni, bila
Vipi harakati zinaendelea?
Ah, harakati fresh ndugu yangu, sijui wewe.
wewe siziona, sitie mchanga chozi langu la mtoto yatima, sijapona,
Ah, mwanangu. Mimi bora jana. Maana hata kesho yangu sijui ikoje.
Kwani unasema hivyo?
sijapona, sijapona, sijapona,
Mambo ni magumu. Ah, ndugu yangu sijui. Sijui naona sikia hata kusimama na sijui tukae, sijui.
sijapona, sijapona, sijapona,
Ah.
Basi
sijapona, sijapona, sijapona.
tunaweza tukakaa basi hapa. Ya kwanza. Kaa tu hapa. Ehe, niambie ndugu yangu.
Ah. Ndugu yangu, huko nyumbani kuna waka moto.
Ha. Kwa nini unasema hivyo? Yaani kwamba labda unafuatwa na wachawi au kuna nguvu za giza zinakuandama mpaka useme hivyo?
Andrew, bora zingekuwa nguvu za giza tungejua wapi pa kuanzia. Waswahili husema kikulacho kinguoni mwako. Na wewe ukawahi kuniambia mara kadhaa kwamba hakuna kosa kama kosa la kukosa kosa lisilokosa bila kukosolewa.
Nakumbuka, maana hakuna kosa pasipokosa bila kukosa.
Aha. Sasa ndugu yangu, yule mwanamke niliyemheshimu nikampenda nikamjali akanipumbaza nikaziba masikio,
Ni Halima,
ndio ndugu yangu.
hamna mwingine. Nilikwambia, unajua binamu, mimi sio mpumbavu wa akili kiasi kwamba niweze kumsingizia mke wako. Yule mwanamke ni malaya, afai. Yaani vitu anavyokufanyia na kuaibisha mtaani. Wewe ni kijana ambao unajishughulisha na shughuli za mtaani hapa, umeona? Unafanya kazi kihalali. Lakini mkeo amekuwa ni mpumbavu wa akili.
Ndugu yangu, bora hata angeniaibisha.
Ila kafanya nini?
Muda sio mrefu, asubuhi tu hapo tumetoka hospitali kupima, Halima ni mjamzito. Na sio mjamzito tu, sina hakika kwamba ile mimba ni ya kwangu 100%, ila sina jinsi. Sasa ndo mke wangu, kashakuwa mke wangu, nampenda kuliko kitu chochote. Waza nafanyaje? Si ndo kikulacho kingoni mwangu?
Kwa hiyo kabisa una uhakika kabisa Halima ni mjamzito.
Kaka, ingekuwa nimeona dalili ningesema huenda labda nimekosea. Vipimo vya kisayansi vya madaktari vimethibitisha kwamba Halima ni mjamzito asubuhi ya leo. Hata sijabadilisha nguo hizi. Hivi hivi nilichoongeza ni viatu, nimeshindwa hata kufanya kazi. Nikaona nije huku.
Sasa wewe una mikakati gani kwamba mimba una hakika ni ya kwako au
Nimekuambia sina hakika 100% kwamba ile mimba ni ya kwangu.
Du!
Sina cha kufanya hapa.
Pole sana ndugu yangu. Najua ni changamoto gani ambazo unazipitia kwa sasa hivi, lakini kikubwa nikutie moyo. Na mimi ni rafiki yako wa zamani, so rafiki yako mpya. Kwa hiyo majukumu yako nayafahamu, changamoto zako nazifahamu. Jambo lako ni la kwangu mimi. Na siku zote labda nikwambie tu kwamba umuhimu wa dhahabu huonekana pale unapopitia katika moto, kwa sababu ndo dhahabu itapong'aa. Kwa hiyo usikate tamaa, wewe ni mtoto wa kiume. Pambana, tukomae, tuweze kupambana. Pole sana ndugu yangu. Lakini kwa sasa tena unakuwa huna budi, kwa sababu mtoto kama ana mimba na mimba ikiwa ni wa kwako, kwa zile tabia hauna budi tena kuweza kumvumilia.
Kweli ndugu wangu, hapo umeongea kitu.
Basi poa ndugu yangu, sisi ndo kama hapo unavyotuona.
Sasa
Tunaendelea na issue zetu za kilimo kilimo hapa. Mwenzangu vipi kule katika malisho ya ng'ombe?
ng'ombe wa tajiri wenyewe, kuna ng'ombe ana mafua, mwingine sijui anaharisha. Hata ile mimi mwenyewe ananichanganya hapa leo, nimeshindwa kwenda kabisa.
Nadhani tutaongea kile kitachokuwa, basi tutajaribu. Cha msingi kwamba wewe kesho niwekee maziwa lita 1, mimi nitakuja kupitia.
Sawa.
Hamna shida kaka.
Kazi njema.
Ah, kaka.
Bila wewe siziona, sitie kitunguu chozi langu la mtoto yatima, wendo mboni, bila wewe siziona, sitie mchanga chozi langu la mtoto yatima,
Na mwisho na nyama kilo mbili.
sijapona, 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 sijapona.
Halima, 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 Halima.
Nakutania bana.
Unacheka unadhani ni mazuri.
Wewe naye utaniwi bana.
Kuna vitu havipaswi kuwa utani.
Mapenzi na utani.
Kuna sehemu hazihitaji utani, kama hiki kitu unachonitania hakifai kabisa kuwa utani.
Wewe na ulivyonikimbilia sasa, ulivyokuwa unani kumbe napendwa hata sijui.
Sikupendi leo tu. Nakupenda toka siku ya kwanza nilipokuona.
Wewe usiniambie.
Na bado nazidi kukupenda na nitakupenda.
Penda pia mume wangu. Nisaidie. Wewe hadi kwa tambo.
Halima,
Be.
natumai nitakuwa baba bora kwa kiumbe hichi.
Hata mimi natumai nitakuwa mama bora wa mtoto wetu.
Nini?
Nasikia kama uchungu. Nasikia kama uchungu.
Tulia. Subiri. Nisaidie mke wangu.
Wewe toka nje. Toka nje niache naye. Ndio, wewe toka nje.
Binti. Mtoto anatafutwa kwa shida. Jikaze.
Naumia.
Jikaze. Jikaze binti, umesikia? Mtoto anapatikana kwa shida.
Naumia.
Ndio unaumia, pole, lakini
Naumia. Naumia.
kaa vizuri, tulia, jikaze. Jikaze. Haya, kuma. Kelele, kuma, kuma. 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 Kuma.
Naumia.
Kuma. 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 Kuma, vumilia, mtoto anatafutwa kwa shida, vumilia. Kuma. Hongera, umepata mtoto wa kiume.
Halima,
Be mume wangu.
nakushukuru kwa kuwa mke mwema.
Asante. Nipende tu kukushukuru wewe.
Unishukuru mimi. Kwa nini?
Ndio. Kwa sababu mimi hapa nilipofika hivi nisingeweza kufika bila wewe mume wangu. Nimekufanyia matendo mabaya, nimelewa huko barabarani, nimekuaibisha mtaani, lakini hukuacha kunipenda. Umeonyesha upendo usiokuwa na kifani. Mbona niangalia hivyo?
Na kuangalia hivi kwa sababu nafahamu fika kabisa huyu mtoto si wangu. Ila mimi kwa kuwa mwanaume nitamlea, nitampa matunzo kama mwanangu wa kumzaa, kwa sababu wewe ni mke wangu.